Mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya kwanza ambapo Joseph Irungu almaarufu Jowie amehukumiwa kifo baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Jaji wa Mahakama Kuu Grace Nzioka katika uamuzi wake alitangaza kwamba mauaji hayo ya kutisha ya Monica Kimani yalikuwa ya kimakusudi na kwamba alijeruhiwa vibaya kwa kutumia silaha hatari. Wakizungumza baada ya hukumu hiyo, mawakili wa Jowie wamesema watakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo na kusema kuwa uamuzi wa jaji uliegemea hisia za umma badala ya ushahidi. Abigail Namude na mengi zaidi.
Between 2016 and 2023, over 500 women have been killed.
Joseph Irungu almaarufu Jowie amehukumiwa kifo baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani mnamo mwaka wa 2018 katika nyumba yake ya Lamuria Gardens jijini Nairobi.
To the Africa
Jaji wa Mahakama Kuu Grace Nzioka katika uamuzi wake
Network of Data Organization
alitangaza kwamba mauaji hayo yaliyokuwa ya kutisha yalikuwa yamekusudiwa.
states that about 500 women have been killed in Kenya from January 2016 to 2020.
Jaji Nzioka aliendelea kusema kuwa Joseph Kuria Irungu atakabiliwa na hukumu ya kifo kama ilivyoelezwa kwa kosa la mauaji chini ya kifungu cha 204 cha kanuni ya adhabu ya Kenya, na akathibitisha zaidi kuwa baada ya kutenda kosa hilo kulikuwa na jaribio la kuficha ushahidi.
Most disturbing was a case of Rita Mweni.
Aidha, Jaji Nzioka alisema hakukuwa na kiwango cha uchochezi kutoka kwa mwathiriwa, hivyo mauaji hayo hayakuwa ya ajali. Jaji huyo pia alitaja kwamba kifo cha Monica kilimwacha mamake katika mshtuko na kuchangia kuugua kwake na kuwa katika hali ya sintofahamu, yani koma ambayo hajawahi kupona, huku akibaini kuwa kitendo cha mauaji hakiathiri familia ya karibu pekee, bali ni hasara kwa familia, marafiki, wafanyakazi wenza na jamii kwa jumla. Hatimaye kesi ambayo imehairishwa kwa zaidi ya miaka 5 imekamilika leo hii na hukumu ya kifo dhidi yake mshukiwa mkuu aliyepatikana na hatia Jowie, hatua hii ikiashiria haki kwa familia yake Monica Kimani. Abigail Namude, Dira ya Hope TV.
Your for the state. Apologies, I was late.